Uliokoka hupaswi kuwa msengenyaji, hupaswi kuwa mtu wa maneno mengi yasiyofaa, yatamzuia Roho asikuongoze. Andiko letu tulilolisoma linasema kwa kuwa wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu hao ndio wana wa Mungu. Sasa tafsiri yake ni nini hapa? Maana yake inawezekana upo kanisani, sawa. Inawezekana uliwahi kuongozwa sala ya toba, sawa. Inawezekana ulifundishwa maneno ya Mungu na kuelekezwa namna ya kuishi, sawa. Kinachotazamwa mwenendo wako baada ya hapo, unaendaje? Unaishije ili Roho ashike hatamu kwenye maisha yako? Wapendwa, ni raha sana kuongozwa na Roho. Ninazungumza hivi kwa sababu nimemwona Roho akiwa kiongozi wa maisha yangu. Nimemwona Roho akifichua mambo ya silini. Nimemwona Roho akiniongoza kwenye kweli za Mungu. Hii Biblia yenyewe tunayoisoma bila Roho wa Mungu ni ngumu sana kuielewa. Na ndio maana Daudi alikuwa kabla hajasoma maandiko alikuwa na muda wa kumuita Roho amsaidie. Ukisoma kitabu cha Zaburi 119 mstari wa 18, Daudi anaonyesha maombi yake pale. Anasema, E Bwana, unifumbue macho yangu nipate kuona maajabu yatokao katika sheria yake. Manake anataka Roho ashike hatamu ili anaposoma maneno ya Mungu. Unajua, unaposoma maneno ya Mungu na Roho akiwa kiongozi, unasikia raha, unasikia nguvu, unasikia ule mguso wa neno ndani yako, kwa sababu Roho anafafanua lile neno ndani yako. Iko raha kuongozwa na Roho wa Mungu na kutia moyo. Endelea kufuatilia vipindi vyetu hapa kwenye TV pendwa mahususi kabisa, ambayo ina kusudi la kukufundisha neno lisilogoshiwa, neno la Mungu lilo hai, ili ufike mahali pa Roho kushika hatamu kwenye maisha yako. Sitasahau siku moja nikiwa nimelala usiku, Roho akanijia kwenye usingizi, akawa ananielekeza kwamba ninavamiwa. Nikashtuka kutoka usingizini. Niliposhtuka nikatoka chumbani, nikaenda kwenye mlango sebuleni pale. Nimefika pale sitting room, naona mlango ameshauvunja ndo anaingia. Roho Mtakatifu akanielekeza kwamba nikae nyuma ya mlango. Nikiwa nimekaa nyuma ya mlango, ninasikia majirani wanapiga kelele, jamani wezi. Manake mimi, yani kwa neema ya Mungu, Roho alikuwa ananiongoza cha kufanya. Manake kama sio Roho wa Mungu, pengine ningepiga kelele mle ndani, ningevamiwa, wangeniua, kwa sababu walikuwa na uwezo wa kufanya, kwa sababu walikuwa kundi la watu. Lakini waliposikia kumbe watu wa nje wamewasikia, wakajua kumbe tunaweza tukaingia ndani alafu tukavamiwa nje, wakakimbia. Iko raha kuongozwa na Roho wa Mungu. Roho yupo kazini. Roho akikuongoza kuna raha. Roho akikuongoza kuna matokeo makubwa. Wakati fulani nimemwona Roho akinizuia kwenye maeneo fulani. Nitakupa ushuhuda mmoja wa ajabu sana, Roho Mtakatifu akiwa kiongozi moyoni mwangu. Siku moja nilikuwa napenda kupita njia fulani, nikamsikia Roho ananiambia usipite njia hii. Alafu Roho anasema kwa upole kabisa, nikamsikia ananiambia usipite njia hii. Nilipomsikia nilitii, sikupita ile njia, nikahama ile njia kupita. Ilipita miezi kama mitatu, nikasahau kwamba Roho aliniambia nisipite ile njia. Nikarudi kwenye ile njia. Siku narudi nikakutana na kituko cha ajabu, ndugu yangu msikilizaji, ambacho mpaka leo nikikisikiliza, nikikikumbuka, huwa ninashangaa vile Mungu anavyotuongoza. Wakati napita nikafika mahali fulani, nikasikia mtu ananiita, ananiambia kaka, kaka. Nikageuka, akaniambia uko wapi siku hizi, mbona huonekani? Nikaambia nipo, ila nilikuwa sipiti njia hii, nilikuwa nazunguka kule. Akasema nimepata shida sana, maana nimejiuliza unapita uko wapi, maana nilikuwa natamani niwe na kuona tu. Akaniambia neno lingine la ajabu sana, ndio nikajua ndio maana Roho alinikataza nisipite ile njia. Yule dada akaniambia, unajua kaka, ulikuwa ukipita hapa, hata ukikanyaga unyayo wako nikiuona najisikia vizuri. Nikajua aha, ndio maana Roho alinikataza, kwa sababu tayari kulikuwa kuna mtu ana mawazo mabaya na maisha yangu.
Kama sio Roho wa Bwana, chochote kingeweza kutokea. Namshukuru Roho Mtakatifu alikuwa kazini, akanizuia kupita ile njia. Ndio nikagundua sasa, aha, kumbe Roho anatuongoza vyema. Na ndio maana kuna wimbo moja unasema, Yesu yuko mbele, Yesu yuko nyuma, Yesu yuko kando, alinda vyema. Sasa Yesu yuko mkono wa kuume wa Mungu Baba, anatuongoza kupitia Roho Mtakatifu wa Mungu. Mpendwa, tamani kuongozwa na Roho. Iko raha kuongozwa na Roho. Nimemwona Roho akiwa ameshika hatamu kwenye maisha yangu. Anaponiongoza ninaona matokeo. Roho akikuongoza atakusaidia kutunza utakatifu wako. Roho akikuongoza atakusaidia kujua mbinu za adui anazotaka kukukwamisha kwenye maisha yako ya kiroho. Iko raha kuongozwa na Roho. Ninampenda Roho Mtakatifu, kiongozi mzuri. Tamani kujaa Roho Mtakatifu, tamani kuongozwa na Roho. Natembea kama Biblia inavyotaka ili Roho aendelee kushika hatamu kwenye maisha yako. Ndio maana Paulo anawaambia Wathesalonike wa kwanza ile sura ya 5 ule mstari wa 19 anasema msimzimishe Roho wa Mungu. Ukimzimisha Roho manake unatembea gizani, hauna kiongozi. Ni kama taa iliyozima, gari limezima taa usiku wa manane, manake chochote kicho mbele yake ni halali yake. Tamani kuongozwa na Roho. Tunasisitizwa tusimzimishe. Unaweza ukamzimisha Roho sio kiongozi kwako kwa kumhuzunisha, kwa kumtendea vitu ambavyo hapendi. Kwa kuwa yeye ni mtakatifu, hapendi vitu vichafu, na akiona vichafu anaondoka, hawezi kukuongoza. Leo kuna watumishi wengi chini ya jua wamempoteza Roho Mtakatifu, na kwa sababu wamempoteza Roho Mtakatifu wamejikuta wanatembea gizani, hawaoni ile nuru ya wokovu wao, hawaoni ule utamu wa wokovu kwenye maisha yao. Nakumbuka Daudi alipojichanganya, Roho alipomchanganya Roho Mtakatifu, Daudi alikuwa kwenye mazingira magumu sana. Ukitaka kuelewa kasome Zaburi ya 51. Daudi yuko kwenye maombi ya toba, anasema, E Bwana uniumbie moyo safi. Lakini kitu kikubwa ambacho Daudi anazungumza, anasema unirejeshe furaha ya wokovu wangu. Roho anaposhika hatamu, anapokuongoza, kuna furaha kwenye wokovu. Hakuna kitu ni raha, ni furaha. Roho kukuongoza kwenye wokovu wako na kutia moyo. Tamani kutembea kwenye mchakato ili Roho Mtakatifu awe kiongozi. Atakusaidia, atakuongoza vyema, atakushika, atakusaidia. Yeye anaweza yote, anajua yote, yupo kila mahali. Hivi hapa naongea, Roho yupo kila mahali, anajua na barabara nitakayopita napotoka hapa. Mpendwa, tamani kuongozwa na Roho. Atalinda familia yako, atakufanya uwe salama, yuko kwa ajili yako. Warumi 8:14 anasema kwa kuwa wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu, hao ndio wana wa Mungu. Hao ndio wako kifuani pa Mungu, wanatembea kama Mungu anavyotaka. Mungu anabarikiwa nao, Mungu anatiwa moyo nao, Mungu anafarijika. Hao ndio wanaoweza kurejesha utukufu na heshima ya Mungu kwenye maisha yao. Angalia, Sauli alikuwa amepata Roho wa Mungu, alikuwa amejazwa nguvu za Mungu, lakini alipoingiza dhambi, roho mbaya ikaingia ndani yake, akajikuta sio roho anamuongoza, kuna roho mbaya. Sasa angalia, aliyekuwa anakuja kumsaidia Sauli alikuwa Daudi aliyejazwa Roho Mtakatifu. Tena Biblia inasema alipakwa upako mara tatu. Daudi ndiye alikuja kumsaidia Sauli wakati aibu imeshalinyemelea taifa, heshima imeondoka. Daudi akiongozwa na Roho wa Mungu alirejesha taifa la Israeli. Wapendwa, Roho akiliongoza taifa, Roho akiongoza maisha yako, heshima inarejea. Tamani kuongozwa na Roho wa Mungu. Tamani kuona Roho anashika hatamu, anaongoza maisha yako. Unapoamka asubuhi, mwambie Roho Mtakatifu, rafiki yangu, tuondoke. Nakupa andiko la mwisho ili ninapomaliza ujumbe wangu katika kitabu cha Wakorinto. Wakorinto wa pili ile sura ya 14 mstari wa 13. Biblia inazungumza vizuri sana. Biblia inasema neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae.
Akae nanyi. Napenda kale kamstari ka mwisho, ushirika wa Roho Mtakatifu. Ili Roho awe kiongozi, lazima awe mshirika wa maisha yako. Awe mshirika, manake mshirikishe. Mshirikishe mambo yako, atakuongoza. Atakuongoza vyema, utaona matokeo makubwa, maana ameshika hatamu. Mfanye kuwa mshirika. Unapoondoka mwambie rafiki Roho Mtakatifu tuondoke. Rafiki Roho Mtakatifu tulale. Yeye halali atakulinda wakati wewe umelala, maana ni mshirika wa maisha yako. Tamani kumshirikisha Roho Mtakatifu kila kitu. Ofisi yako mshirikishe Roho Mtakatifu. Kazi yako, biashara yako, unapoondoka kwenda kufanya biashara yako, mshirikishe Roho Mtakatifu. Mwambie Roho Mtakatifu, kiongozi mwema na mwaminifu, twende pamoja, hata kuacha vile ulivyo. Nimemwona Roho Mtakatifu akiwaongoza wafanya biashara waliookoka vizuri, wanaongozwa na Roho Mtakatifu, biashara zao zina manufaa, zinachanua, zinaleta mafanikio makubwa. Kwa nini? Roho Mtakatifu ameshika hatamu. Unafanya biashara na nani? Nani kiongozi wa biashara yako? Nani kiongozi wa ofisi yako? Nani kiongozi wa familia yako? Ndio maana mambo hayaendi, umemkataa Roho Mtakatifu. Mpe nafasi, mpe nafasi, utaona matokeo. Yeye akishika nafasi, mambo yanatokea, kila kitu kinakaa sawa. Hakuna aliongozwa na Roho Mtakatifu akaishia aibu. Kila aliongozwa na Roho Mtakatifu alijikuta utukufu wa Mungu mkubwa unamrejea na neema ya Mungu inamfunika na watu wanaona matokeo makubwa. Neema ya Kristo haitakupungukiwa, Roho akiwa kiongozi wa maisha yako. Tamani kuongozwa na Roho Mtakatifu, neema ya Mungu ikufunike. Ninataka nikuombee kwa muda mfupi sana, ili mafuriko ya Roho Mtakatifu, unaweza ukajazwa hata hapo ulipo. Hapa hapo ulipo Roho anaweza akakujaza. Hapa hapo ulipo iko neema ya Mungu. Hapa hapo ulipo Mungu anaweza akaachilia mafuriko ya Roho Mtakatifu, ukashangaa nguvu inakutembelea. Baba, kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, angalia mpendwa mtazamaji huyu, namleta mbele ya madhabahu yako. Kiu yake ni kuona Roho anashika hatamu kwenye maisha yake. Mtakase, msafishe, muondolee hila na mawaa. Roho, chukua nafasi kwa kiongozi wa maisha yake, muongoze sasa. Inawezekana alimpoteza Roho wa Mungu. Naomba kwa neema yako Kristo, rejea ndani yake, muongoze tena. Roho akachukua hatamu, mjaze Roho yako Mtakatifu, muongoze katika maisha yake, ili neema ya Kristo iwe pamoja naye, na Roho ingia ndani yake, muongoze kwa utukufu wako, na muweka mikononi mwako, kiu mpya ya Roho ikajae ndani yake. Asante Roho Mtakatifu kwa kuwa wewe ni mwaminifu, na kitu kinatokea kwenye maisha ya mtu huyu, na mkabidhi chini ya uwepo wako mkuu katika jina la Yesu Kristo, Bwana Mwokozi wa maisha yetu. Amen.